Mgogoro wa chama cha NCCR-Mageuzi ambao ulianza kufukuta takribani miezi 5 iliyopita umeendelea kuwa gumzo kwenye vyombo vya habari, kila upande ukielezea yake. Hivi karibuni mkutano mkuu wa dharura wa chama cha NCCR-Mageuzi ulimfuta wanachama James Mbatia na kumvua uongozi makamu mwenyekiti Angelina Rutaihwa, huku msimamo kwa upande wa Mbatia ukisema kwamba vikao na maamuzi hayo hayana uhalali kwa kuwa kuna zuio la mahakama hadi pale ambapo hoja za msingi zitaposikilizwa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, kaimu makamu mwenyekiti NCCR-Mageuzi Joseph Selasini amesema kuwa mkutano mkuu wa dharura wa chama hicho uliofanyika mwishoni mwa juma mkoani Dodoma haukukiuka amri ya mahakama na ulifanywa kwa mujibu wa sheria.
Amri za mahakama mbili ziko hapa na tumefanya mkutano wetu kulingana na sheria na taratibu zilizowekwa. Aiache mahakama ifanye kazi yake, asigombanishe mahakama na wananchi. Mkutano mkuu ndio chombo cha mwisho kabisa katika katiba ya chama kinachomaliza hayo mambo au kinachotatua matatizo ya chama. Sio mahakama, sio msajili wa vyama vya siasa, sio mtu mwingine yoyote.
Kwa upande wake James Mbatia kupitia mkuu wa idara ya fedha, uchumi na mipango Mustafa Muro wanasisitiza kutumia vyombo vya sheria ili kupata haki zao.
Tunategemea kufuata taratibu za kisheria kwa sababu bado tuna nafasi ya kwenda kwenye vyombo vya sheria kudai haki yetu. Ni jambo la msingi na lazima tudai haki na jambo hili mpaka mwisho, ili jamii nayo iweze kuona nini kinaendelea. Ikiwa kama kutakuwa na mambo yasiyokuwa ya kawaida, basi watu wataona.
Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa na wakili wa kujitegemea Maduhu William wamekuwa na mitizamo tofauti juu ya kinachoendelea katika chama hicho.
Mimi sitaki kuwa upande wowote, lakini nataka kukumbusha tu kwamba chama cha NCCR ni chama kikongwe na ni chama kina wasomi, kwamba tuheshimu katiba zetu, tuheshimu kanuni zetu, lakini na mwisho wa siku kama kuna mtu hakuridhika, basi vyombo vya kutunga sheria vipo, yani nakusudia mahakama. Mahakama inaweza kutoa maamuzi kwa mtu yeyote ambaye na malalamiko, si vinginevyo.
Mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 2009 kiliweka utaratibu wa kuvilazimisha vyama vyote vya siasa hapa nchini kuwa na mifumo au vyombo vya utatuzi wa migogoro ndani ya vyama. Lakini vyama vingi vimeshindwa kutekeleza hilo, na ni kama naiona ambayo ni njia ngumu ya kuweza kusolve migogoro yao ndani wenyewe kwa wenyewe kabla hajatoka nje, kwa sababu unakuta halmashauri kuu yenyewe iko mara mbili. Halmashauri kuu au kamati kuu moja inamuunga mkono kiongozi fulani na nyingine inamuunga mkono kiongozi fulani.
Lawama zimekuwa zikielekezwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ambaye ndiye mlezi wa vyama hapa nchini, lakini ofisi ya msajili imekuwa ikisisitiza kuheshimu sheria na katiba ya chama ili kupata ufumbuzi. Wakati Tanzania ikiwa imetimiza miaka 30 tangu mfumo wa vyama vingi urejeshwe hapa nchini mwaka 1992, bado migogoro ndani ya vyama vya siasa hususan vya upinzani vimekuwa kikwazo na kurejesha nyuma harakati za kukuza demokrasia. Kimsingi, migogoro hiyo imekuwa na picha tofauti ndani na nje ya vyama hivyo. Wapo wanaoona uwepo wake ni kuonyesha vyama husika havina ukomavu na uvumilivu wa siasa, lakini wapo pia wanaoona migogoro mingine hupandikizwa na watawala kuvivunja nguvu. Upendo Michael, Azam News.